Asante kwa kujiunga nami na muda huu ni muda wetu mimi na wewe kuelekea viwanjani kuangalia yale yaliyojiri kati ya viwanja mbalimbali, tukianzia kule Singida. Wakati kocha wa zamani wa Singida Fred Felix Minziro akitajwa kuwa katika mazungumzo na klabu ya Mwanza ya Pamba, klabu ya Singida United imemtambulisha Mrundi Ramadhani Nsanzurwimo kuwa kocha mkuu wa timu hiyo kwa mkataba wa mwaka mmoja. Priska Kishamba yeye anatuelezea taarifa hii zaidi.
Uongozi wa klabu ya Singida United inayoshiriki ligi kuu ya Tanzania Bara umemtambulisha rasmi kocha wa zamani wa klabu ya Mbeya City Mrundi Ramadhani Nsanzurwimo kama kocha mkuu wa klabu hiyo kwa mkataba wa mwaka mmoja. Akizungumza, mkurugenzi wa Singida United Festo Sanga amesema wamefikia uamuzi huo baada ya kuachana na aliyekuwa kocha wao Fred Felix Minziro ambaye anatajwa kuwa kwenye mazungumzo na timu ya Pamba FC ya Mwanza inayoshiriki ligi daraja la kwanza.
Kikubwa ni kwamba tumeamua kama management kufanya mabadiliko ya benchi la ufundi kwa maana ya kumwondoa kocha Felix Fred Minziro na kumleta kocha Ramadhani Nsanzurwimo ambaye kimsingi tumeona ni kocha ambaye ana historia nzuri kwenye CV yake, lakini pia ni kocha ambaye anaijua ligi ya Tanzania, ni kocha ambaye ametumika kwenye vilabu ambavyo viko ndani ya nchi yetu, kwa hiyo anajua mazingira ya kazi. Kwa hiyo ni mtu ambaye si mgeni na mazingira ambayo anaenda kupambana nayo.
Alipoulizwa ni nini mipango yake ndani ya Singida United, kocha Ramadhani amesema tatizo la timu ya Singida United si kikosi kama watu wanavyodhani, ambapo pia ameweka wazi malengo yake ni kumaliza msimu timu hiyo ikiwa kwenye nafasi 8 za juu.
Kuna target is to put Singida mwazile top 8, inaweza kuwa target kubwa, if possible kutokea 1 mpaka 8 ndio target ninayo. Na kwa mbali niliona kama game yao Singida na Namungo vijana walifanya vizuri, naona wako na vijana wadogo wenye wako na future ya football.
Mpaka sasa timu ya Singida United inashika nafasi ya 18 kwenye msimamo wa ligi kuu ikiwa tayari imecheza michezo mitano, imefungwa michezo mitatu, imetoka sare michezo miwili, na kocha huyo ameelekea mkoani Singida hii leo kuungana na kikosi hicho kinachojiandaa na mchezo wa Polisi Tanzania na Lipuli FC.
Kwa taarifa yako inatukamilishia Clouds habari usiku huu. Mimi naitwa Jacob Mbuya kwa niaba ya chumba cha habari na kwa niaba ya Harris Kapiga, tukutakie usiku mwema.